Sawa. Wale ambao tunashindana na wao wanasema eti this is a constitutional moment. We are telling them this is not a constitutional moment. This is an economic moment. Asante. Tunawaambia this is an economic moment. Sawa sawa. Na ndio mimi nawauliza watu wa hapa Kitui na wananchi wa kutoka sehemu zingine za taifa letu. Sawa sawa. Kwa sababu nyinyi ndio mlitusaidia serikali ile ingine. Hawa majamaa tunashindana na wao wanapanga kule Nairobi kwa mahoteli na maofisi, ati wao wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Mimi nauliza nyinyi, ati mnasemaje? Ati kwa Vonza mnasemaje? Na Kitui mnasemaje? Na Ukambani mnasemaje? Na Kenya mnasemaje? Mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi ati wanatupanga, ni wao ndio kuamua ama nyinyi ndio kuamua? Wao ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kusema? Na ndio mimi nataka niwaambie, vile nimesema, mwaka huu ni mwaka wa kutengeneza serikali inayoelewa lugha ya mwananchi wa kawaida, inaelewa lugha ya mahasla. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu. Na ndio mimi nataka niwaambie hivi, mwaka huu tumesema tunatengeneza serikali itakayoweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Na mimi nataka niwaeleze, kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida itaanza na kuweka pesa kwa mfuko ya vijana wa Kenya. The young people of our nation is the priority of our nation. And I want to say without fear of any contradiction that the future of our nation is dependent on the young people of our nation. And our priority is not to change the constitution to create positions and sharing of power by leaders. The priority for Kenya is to change the economy so that we can create opportunities for the young people of our nation. Ni kweli ama si kweli? And I want to tell our competitors sabotaged the Big Four plan, which had opportunities for jobs and business for the young people of our nation. Today we are telling them from Kwa Vonza that our priority is to change the economy so that we can create jobs and opportunity for the young people of our nation. And your project of BBI and changing the constitution is going to be doomed to fail. Tunaelewana jameni? Mimi nawaambia vijana wa Kenya, tuko na vijana milioni 4 wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na madigrii, lakini hawana ajira. That public address is not working, whoever that fellow is. Hiyo kitu haifanyi hiyo bwana. Tunaelewana? Watu wa Kwa Vonza tunaelewana? Wacha nirudie. Priority yetu ni kupanga ajira ya vijana. Kuna vijana milioni 4 Kenya wamemaliza shule, wako na certificate, diploma na hata degree, hawana ajira. Mwaka huu Tunaweka bilioni 100 kwa housing, agro-processing, value addition, manufacturing, kupanga ajira ya vijana wetu wa Kenya kama hatua ya kwanza ya kuweka pesa kwa mifuko ya vijana wa taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi, wea ni wea, si ni kweli? Na ndio tunasema hivi, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na micro and small enterprises. Mwaka huu tutahakikisha ya kwamba uchumi wa Kenya tunaizalisha kutoka mashinani, kutoka kwa micro and small enterprise, na tutaweka bilioni 50 hazina maalum ya kusaidia wafanyabiashara wa chini, kwa sababu hapo ndipo tutapata nafasi ya kuinua maisha ya Wakenya wengi. Tunaelewana ndugu zangu? Na jambo la tatu tunasema kilimo lazima iweke pesa kwa mfuko ya mwananchi mkulima, na ndio sababu tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo, tuhakikisha kwamba tunazalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya, tumwezeshe mkulima aweze kuzalisha chakula ya kutosha, aweke pesa kwa mfuko na tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana Kwa Vonza? Tunaelewana? Tuko pamoja? Jambo la nne ya mwisho, mimi nataka niwaambie hivi, tutaweka pesa ya kutosha ili tuwe na bima ya afya ya NHIF. And I want to make this commitment. I want to make this commitment. Before December this year, every citizen of the Republic of Kenya will be enlisted and will be a beneficiary of the National Insurance Scheme that will make sure that every citizen has an insurance, has a health insurance certificate, so that every citizen can go to hospital, warudi nyumbani bila ya kuulizwa pesa yeyote. Kwa Vonza tumekubaliana? Tumekubaliana? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa hivyo vijana, mutu asikuje akawaambia ati vijana tibim. Hapana, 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 hapana. Hawa vijana sio wa kupangwa na tibim. Hawa vijana wanataka kujipanga na ajira. Hawa vijana wanataka kujipanga na biashara. Sijui kama tunaelewana jameni. Tunaelewana? Na ndio mimi nawauliza vijana wa taifa letu la Kenya, na nawauliza watu wa hapa Kwa Vonza na watu wa Kitui Rural ya kwamba tuko tayari kutembea na nyinyi, tuunde serikali ambayo inaelewa matatizo na lugha ya mwananchi wa kawaida. Tumekubaliana? Muko tayari? Muko tayari? Hebu nione wanasema tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari, tuko tayari. Kwa hivyo nikisema harambee tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi. UDA! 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 Nikisema kazi ni kazi, mnasema pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti yenu inaenda juu? Kila mtu anataka kitu kwa mfuko. So wangwana, mimi nataka mjue, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili, eh? Si mnajua nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Hata nyinyi, wacha niwaulize, Hata nyinyi mkiona ule jamaa wa kitendawili anawezana na huyu hustler kweli? Eh? Ah, my goodness. So watu wa Kwa Vonza, mimi nataka niwashukuru sana kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Sawa sawa. Haya.
Comrade power. Comrade power. Vijana na Ruto, comrade power. UDA, kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Hatupangwi. Tumeshukuru leo Mheshimiwa Our Excellence the Deputy President amekuja Kwa Vonza. Poleni, poleni. Tumeshukuru the fifth amefika Kwa Vonza. Hata yeye ameona venye mnampenda, si mnampenda? Vijana na Ruto, UDA. Sasa leo tunataka kuhakikishia the fifth, sisi kama vijana tuko na yeye sako kwa ba. Tuko na yeye sako kwa ba. Sisi tunatengeneza serikali inakuja chini ya the fifth Mheshimiwa William Samoei Ruto. Sisi kama vijana sasa UDA. Sasa kwa majina naitwa Brian Kibet. Mimi ndo nasimamia Seku. I'm the school president, na tumeshukuru amekuja kusikia kutoka kwetu leo. Sasa kitu ya kwanza tunamwambia tuko na yeye hadi ile dakika ya mwisho. Kura zetu kama vijana hatuwezi pangwa, si ndio? Sisi watu hawawezi keti kwa hoteli na watu pa. Sasa tunataka pesa mfukoni. Na kitu ya kwanza kama vijana, ile kazi hata ya mtu mwenye anauza maji iitwe kazi, si ndio? Kazi ni kazi. Alafu pia wananchi wa KV wamenituma nikuambie wanataka kikao na wewe. Ni sawa? Na amekubali, si mumeona? Sasa sisi tunamhakikishia tuko na yeye sako kwa bako. There is no intimidation, hakuna hatupangwingwi, ni sawa? Alafu pia comrades, sasa tunajua comrades mko na njaa, si ndio? Comrade power. Comrade power. Hakuna kukufa njaa tena. Sasa tumeshukuru na tunataka kuhakikishia mheshimiwa tutakuwa na yeye mpaka ile dakika ya mwisho. Na sisi kama Kitui hatupangwingwi. Ni sawa? Alafu mheshimiwa, oh, ni sawa. Sasa tumetaka kumhakikishia kwamba tuko na yeye hadi ile dakika ya mwisho, na kile kitu tunasema hakuna kura yetu itakuja kupangiwa, si ndio? Alafu ile kazi venye tumesema sisi kama vijana tunataka kazi zote ziwe na manifestos under the DP's bottom up project, si ndio? Tuhakikishiwe kwamba sisi kama vijana tutakuwa kwa serikali, si ndio? Na hiyo ndio kitu tunataka. Sasa tumeshukuru ili tuweze, amesikia maneno yetu. Ni sawa. UDA tuhakikishie DP. UDA, UDA.
Kazi ni kazi, na sisi kama vijana tu. Haya, tumeshukuru.
Haya, asante sana Brayo. Haya, nimesikia mambo ya huyu Brian. Ati mmesema mko aje? Unajua, wacha niwaambie. Sawa. Sawa. Mmesema hakuna kitu kwa mahali fulani, si ndio? Lakini nyinyi hamkai kama mko na njaa. Aya, si nimesikia ule jamaa wetu wa hapa. Mess iko wapi? Kuna mess eh? Kuna mess. Eh? Iko mbali. Yaani mnataka tumalizanie hapa? Hapana. Sasa unajua lazima tuwe na taratibu kidogo. Si namna hiyo? Lazima tuwe na kampango. Si ndio? Sasa nitamwambia nani? Huyu jamaa anaitwa Mbake, si mnamjua? Huyu MCA. Haya. Mnataka tupange na nani? Hapana, hapana. Brayo mtamuua hapa. Sasa wacha tufanye hivi. Sawa sawa, wewe Brayo. Sawa sawa. Ukifika shuleni pale nitatuma askari wangu watakuletea shilingi 300,000 ya hawa comrades wa kule. Eh? Lakini mimi sitaki nisikie ati kulikuwa na fujo. Mnasikia? Mimi nitakosana na nyinyi kama kutakuwa na fujo. Tunataka watu wa amani, si namna hiyo? Na mkuwe na watu wa mpango, si namna hiyo? Sawa sawa. Mambo iwekwe pale kwa mess, kila mtu achangamke, si namna hiyo? Tunaelewana? Eh? Na kama kuna jamaa alikuwa na babe afanye vile anajua. Sawa? Basi watu wa hapa, mimi nataka niwashukuru sana. Tuko hapa na viongozi wengi. Tuko hapa na mwenyekiti wetu wa chama cha UDA, Mheshimiwa Johnson Muthama. Makofi kwake. Tuko na Mama Deborah anatafuta kiti ya Women Rep. Tuko na Mama Penina Malonza ako hapa anatafuta kiti ya Women Rep. Tuko na Mheshimiwa Nimrod Mbai kutoka kule Kitui East. Mpigeni makofi. Tuko na senator, tuko na governor wetu. Governor, si upande hapa dakika moja. Huyu kijana anaitwa Mueke, ndiye alikuwa deputy governor wetu wa Nairobi County, lakini sasa anatafuta kiti ya governor ya hapa Kitui County. Mtampatia kura zake?
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Kazi ni kazi, kazi ni kazi. Watu wa Kwa Vonza hamjambo. Si mulisema mnataka kuona Chief Hustler? Mumemuona? Yuko wapi? Mumefurahi? Hii uchaguzi inakuja wenzangu, tunasema mambo ya kupangwa tumekataa. Sawa sawa. Mambo ya kupangwa tumefanya nini? Siku hizi tunataka maisha yetu uende na mbele, kwa sababu gharama ya maisha imeenda juu. Sawa sawa. Bei ya mafuta iko, bei ya unga iko, bei ya chapo iko, bei ya chai iko. Sasa tunasema sisi Wakamba na sisi watu wa Kitui, sisi sote tuingie UDA Ndio tuingie ile serikali inakuja, sawa sawa. Nyinyi vijana wengi ni wa university, sawa sawa. Mkisoma si mnataka makazi? Sasa ukipigia yule mzee wa kitendawili kura, kazi yenu mtapata lini? Mtapata kazi kweli? Na hapa Kitui mkipatia yule mama mzee soso kasoso kura, kazi mtapata lini? Mmesema kura ni ya Mweke. Mmesema kura ni ya Mweke. Wapi nione kura ya Mweke hapa Kwa Vonza? Kura ya Mweke, kura ya Mweke, kura ya Mweke, kura ya Mweke. Alafu mmesema kura ni ya Ruto. Kuna kura ya Ruto hapa? Tuone kura ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto, ya Ruto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na Mheshimiwa Kawaya, mbunge wa kutoka Mwala, mpigeni makofi. Niko na Mheshimiwa Engineer kutoka kule Kitui South, mpigeni makofi. Niko na senator hapa anaitwa Mutisia, mpigeni makofi. Niko na ndugu yetu Stephen Kilonzo anatafuta kiti ya senator ya hapa Kitui. Niko na Profesa Kithure Kindiki, huyu mwalimu. Haya, wewe mwalimu ya university, panda hapo. Mi naona mwalimu wa university yako area.
Hey, Comrades power. Comrades power. Hey, naona mmejipanga eh? Sasa niko na swali moja tu. Mtapigia Hustler kura akuwe rais wa Kenya? Mtapigia Hustler? Wacha nione kura ya Hustler hapa. Niko tu na jambo moja kwa sababu ya muda. Sisi tofauti yetu na wale wanashindana na Hustler. Wale wanashindana na Hustler wanasema ile priority ya Kenya saa hii ni mabadiliko ya katiba, lakini sisi tunasema priority ile kubwa sana Kenya leo, kila mwananchi na kila comrade apate kazi. Mnakubaliana na sisi? Ni katiba ama ni uchumi? Si ni uchumi kwanza ndio mpate kazi, ndio mwananchi apate pesa. Wapi wale wanasema ni uchumi kwanza? Nione. Asanteni sana.
Niko hapa na Mheshimiwa Victor Munyaka, mpigeni makofi. Niko na ndugu yetu Mbake Mbake, MCA wa hapa, mpigeni makofi. Niko hapa na Mheshimiwa Mbanda, mpigeni makofi. Niko na Ben Mwasha kutoka huko Kitui West, mpigeni makofi. Niko na Sami kutoka Mwingi. Sasa wacha mimi niwaulize, sisi wote tunasema tunataka ile help Higher Education Loans Board, si ndio? Pesa ya Higher Education Loans Board, kwanza tuondoe interest, kusiwe na interest yeyote. Na ya pili, hiyo pesa ni kidogo sana, inatakikana iongezwe ndio comrade mambo yao ya elimu. Na jambo la tatu, inachelewa, inakuja ikiwa imechelewa sana, watu wameshasota na ya Higher Education Loans Board. Tunaelewana comrades? Tunaelewana? Tunaelewana? And in future tutatengeneza sehemu ya hiyo Higher Education Loans Board pia iwe ni grant, isiwe ni loan. Tunaelewana? Especially to the needy children of our republic. So watu wa Kwa Vonza, nataka niseme asante sana. Asante sana comrades kwa kutukaribisha hapa. I want to promise you that we are going to move together. Sawa sawa. Mnataka Muthama aseme kitu? Haya, kuja, wacha huyu jamaa aongee tu dakika moja. 1 minute wewe, kuja dakika moja. Huyu MCA wetu wa hapa.
Ai, Kwa Vonza, habari zenu? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nichukue nafasi hii nimrudishie naibu wa rais shukurani kubwa, kwa sababu ulituahidi utakuja Na umefika. Si amefika? Amefika hajafika? Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna siku ulikuwa ufike hapa kuja kuanzisha hii barabara ambayo imeenda Seku. Wananchi walikungojea sana na bosi yako, lakini mkachelewa. Lakini kwa sasa tunaongea hii barabara imeisha mpaka Seku, na hawa wanafunzi wanaenda vizuri mpaka shule. Si ni ukweli? Barabara si ni lami? Tunakushukuru sana. Namba ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, kuna kijana mwingine Comrades Power. Kuna kijana mwingine wewe mwenyewe ulimlipia school fees Seku full amount 4 years. Huyu kijana ako hapa na huyu kijana hapa, yule kijana wa Tanganyika ulimlipia school fees na tunakupa shukrani kubwa. Mheshimiwa, mimi nataka nikuelezea hawa wananchi wanakupenda. Wananchi wa Kwa Vonza tumesimama na wewe. Mtu wa kitendawili ana nafasi tena. Ako na nafasi. Raila aende nyumbani. Sisi hatutapigia mtu kura ambaye analala kwa mkutano kama hii. Sisi hatutapiga kura ya mtu ambaye amejaribu kupindua serikali. Sisi hatutapiga kura ya mtu ambaye amejaribu kujiapisha. Ama tutapigia kura ni kwa Hustler. Hebu nione kura ya Hustler juu. Asanteni sana watu wangu wa Kwa Vonza.
Aya, wacha nimuite mzee wetu Mheshimiwa Muthama awasalimie.
Aya, mbaitu mwiyaseo mwiyaseo ingi alame usoba mambo niye kuoko na seo alame ewa muyo mambo na mambo niye na kuoko alame sini ndete yamba ya mukamba mambo niye na kuoko baitu nienda unena. Niongee Kiswahili, Kiswahili, niongee Kiswahili chenye ufasaha. Haya, sikiza Kiswahili chenyewe. Nilipokuwa ninakuja hapa na naibu rais ambaye ni rais wa tano mtarajiwa wa Kenya, tulikuwa tumetoka Masaini, wakasema rais ni Ruto na chama ni UDA. Tukaenda Nakuru, wakasema chama rais ni Ruto na chama ni UDA. Tukaenda Kilifi, wakasema hivyo. Tukaenda Mombasa, wakasema hivyo. Na nyinyi mnasemaje? Rais ni nani na chama ni gani? Nilipokuwa ninakuja, wachaneni na naibu wa rais apande kwenye gari. Tafadhali tuwe na heshima tu, wacheni tuwe na heshima. Vijana, vijana, nyinyi ni wasomi bwana. Sasa mbona mnasukumana? Wacheni naibu wa rais apande kwenye gari apumzike. Haya, mnataka Kiswahili au mumeondoka niongee Kikamba? Mnataka Kiswahili? Haya, ambieni wenzenu hao waache kufukuzana na naibu wa rais. Amewapatia chakula, amewaahidi kila kitu. Sasa nilipokuwa njiani nikija, nilipata ujumbe nikakasirika sana. Eti Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta yeye mwenyewe kwa matamshi yake aliita wasee fulani pale Ikulu